Niko katika eneo la msitu wa Mzee Jay. Napenda kuzungumza na wananchi wa eneo hili, maana ni msitu ambao unaonekana wamepata shida. Kuna wananchi wanaochoma misitu. Sasa napenda kupata taarifa kwa wananchi ambao wanakaa maeneo haya ili tuweze kupata udhibitisho na ni nini hasa kinachosababisha miti inaonekana inachoma mara kwa mara, na wao wanaishi maeneo haya, labda wanayo machache ya kuzungumza na kutupa ushahidi na kutupa maelezo na changamoto ni nini. Napenda kumkaribisha mwananchi ambaye anaishi maeneo haya, pia ni mwananchi ambaye inaonekana yeye katika hii misitu amewahi kufanya kazi na ameshawahi kuipalilia ikiwa bado haijakomaa. Ndugu, unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Kalamu Kasakulilo Kalamu, ni mkazi wa kijiji cha Mwabagalu, kitongoji cha Mwabagalu B.
Ni nini hasa kinachosababisha misitu inakaa inachoma mara kwa mara, na nyie mkiwa kama wakazi wa hapa, kipi kinachowachukiza au kinachowafurahisha juu ya uchomaji wa miti? Unayo machache ya kuzungumza juu ya hili swala, maana ni swala ambalo linaleta shida. Mtu anayefanya hiki kitendo hajulikani wala haonekani. Unasemaje wewe mkazi wa maeneo haya? Unaweza ukatupa chachu ni nini hasa na tatizo ni nini? Karibu.
Asante. Kwa ujumla nisingependa niongee mengi sana, ila niseme katika upande wa msitu huu hata mimi nashangazwa na hilo jambo, sababu katika eneo hili nina muda mrefu, niseme kama mimi ni muhifadhi kidogo, sababu hili eneo tumeanza nalo kulilima ni muda mrefu, takriban ndani ya miaka hata 10 niseme. Tunamiliki kama wakazi, lakini pia tunapata mazao kupitia hili eneo. Kitu ambacho ningeomba kitu kidogo, napiga tathmini, binadamu akili zao ni chache, sababu tangu mwaka jana hili eneo lilichomwa, lakini sijaona ni nani aliyelichoma. Na mwaka huu niseme takribani ndani ya muda kama wa wiki 2 zimepita, katika mazingira haya mimi nilikuja kama nilishalima maeneo ya huko chini bondeni kwa mzee Jumanne, nilishalima miwa, nikakuta eneo lilishachomwa. Nikajaribu kumpigia simu mzee Jumanne, baadaye akaja, mimi nilikuwa sipo. Imepita kama wiki moja hapo kati, nilikuwa nimetoka tena nimeenda safari kidogo, nikaja nikakuta eneo lishachoma, nikampigia simu. Sasa nimejaribu kuulizia ulizia kwamba chanzo ni nini, lakini sijabaini kwamba tatizo ni nini. Labda ni labda wachungaji, aidha labda wanaochanja kuni labda ndo wanafanya hiki kitendo. Kwa ujumla, ndugu yangu, siwezi nikasema kwamba labda nimeona mtu au nimefanikisha labda kubaini ni nani aliyefanya hiki kitendo.
Asante sana ndugu Jumanne. Napenda kusema kwamba unawashauri nini wananchi wa eneo hili kuhusu uchomaji wa misitu? Wewe unawapa wazo gani? Uchomaji wa misitu ni mzuri au sio mzuri?
Kwa upande wangu kabisa, katika elimu yangu, hata niseme kwamba darasa la 7, msitu ni asili yetu. Cha kwanza kabisa, kwa mtu yoyote anayefanya kitendo hiki, sijapendezwa na kitendo kama hiki. Kwanza, msitu unahifadhi maji, unaleta mvua, unahifadhi baadhi ya mimea, hata wanyama pia na ndege na wadudu wengi huishi ndani ya msitu. Ningeliomba kwa majonzi yangu kabisa, mtu anayenisikiliza kwa upande wa Mwabagalu, kwa kweli tunahatarisha viumbe hai kwa mazingira haya. Wanahatarisha binadamu wanaofanya hiki kitendo. Kwa upande wa Mwenyezi Mungu, na waomba wafichue rasmi kabisa. Sio kazi njema kivile yani. Kuwa eneo hili laiti kama naomba ashirikiane na wenyekiti wa vitongoji, mwenyekiti wa kijiji pamoja na watendaji. Hii nafasi ni nafasi ngumu sana katika mazingira haya, sababu nikiangalia kwa nini msitu uchomwe mazingira haya? Mwenyekiti wa kitongoji yupo, mwenyekiti wa kijiji yupo, na wakazi ambao wako maeneo haya ni jirani, lakini hawana muda wa kutoa taarifa kwa mhifadhi mkuu hili. Ni kwa nini? Mimi niko umbali kama wa kilomita. Ningeliomba kwa mhifadhi mkuu Mzee Juma.
Mungu akubariki sana.
Basi kwa kuwa hatujawaona, hatuwezi kudhibitisha kweli wanatoka Buyoga, wanatoka Mwabagalu. Elimu yangu kubwa kabisa, misitu. Misitu kwanza ni ngao yetu. Tukikosa misitu hatuna uhai. Misitu ni uhai. Misitu ni mazingira. Misitu ni kuni chetu. Fahamu maana misitu ni lakini linazidi kujirudia, shida ni nini? Basi ipo siku Mwenyezi Mungu atawabaini. Asanteni sana.
Ubarikiwe sana Mzee Jumanne, mkurugenzi mwekezaji wa misitu wa Mwabagalu.
Na wewe pia sana ubarikiwe.
Napenda kusema neno moja. Mkurugenzi ameongea kwake machache, ila anawahimiza wananchi kwa ujumla waache tabia ya uchomaji wa misitu. Misitu ni uhai. Hatuna mengi ya kuzidi kutoa elimu zaidi ya kuzuia kuchoma misitu, isipokuwa tunaomba ushirikiano wananchi wakazi wa Mwabagalu, tusaidiane kutunza misitu pamoja na viongozi kwa ujumla, tushirikiane kuwabaini watu wabaya wanaochoma misitu. Mtu anayechoma misitu sio mzuri katika mazingira yetu. Mazingira ya Mwabagalu tunapata mvua mapema kwa ajili ya misitu. Ukienda sehemu zenye majangwa mvua inachelewa kwa sababu mpaka itengeneze mazingira yake yanatokea kwenye ziwa, bahari. Lakini sisi mvua inatengenezwa na misitu mapema. Sisi ndio maana tunapata kilimo mapema mwezi wa 8. Asanteni sana. Naomba wananchi wazidi kuelewa hilo. Misitu ni faida, misitu ni mali. Asante sana.